Mbunge wa Ol-Kalou yamekamilika huku wapiga kura 73,480 wakitarajiwa kushiriki katika shughuli hiyo katika vituo 144 vilivyoidhinishwa na IEBC. Kwa muhtasari wa maandalizi, tunaungana mbashara mwandishi wetu Sydney Chazima ambaye yuko katika eneo bunge la Ol-Kalou. Sydney, tujuze kwa kina.
Shukran sana. Tuko hapa katika kituo hiki cha Ol-Kalou Senior School ambapo tulisema hapo awali kwamba kimeratibiwa kama the tallying center ama eneo ambalo IEBC itakuwa inajumuisha kura zote za eneo bunge hili la Ol-Kalou. Na nyuma yangu unaona kuna mipangilio ama shamra shamra zinazoendelea hapa, na nikikueleza tu kama mpiga picha wangu Jones anaweza kuvuta karibu picha hizo kuonesha kwamba tunaona kuna watu aina mbili katika ukumbi huu wa Ol-Kalou Senior School. Tunao maafisa wa polisi, tunao maafisa wa IEBC. Na cha mno kinachoendelea hapa kutokea asubuhi imekuwa ni shughuli ya kuvichukua vifaa vya kupigia kura na kuvipeleka katika vituo kadhaa. Kwa kimombo tunawaita kwamba hawa ni presiding officers. Presiding officers hawa wanachukua vile vifaa vya kupigia kura ikiwemo vile karatasi, ikiwemo vile booths, ikiwemo zile ballot boxes, wakipeleka kwa vituo vyao kadhaa kadhaa nchi katika eneo bunge hili la Ol-Kalou. Na maafisa wa polisi wako hapa pia ili kuwasindikiza katika vituo hivyo ili kudunisha tu usalama. Na tumeona kwamba shughuli hii imeendelea tangu asubuhi na sasa kwamba eneo hili linaendelea kupunguka na idadi ya watu kuashiria kwamba shughuli hii inakaribia kukamilika. Naam, nimesikiza hadithi au ripoti kadhaa kadhaa kutoka stesheni au nchini, watu wengi wakilalamikia idadi ya polisi katika eneo hili na wengi wakiwa wakizua taharuki kwamba huenda idadi hiyo italeta kule kuogopa kwa wapigaji kura, waogope kutoka kupiga kura kesho, ambapo makamishna wa IEBC walifika hapa mwendo wa saa 5 saa 6 na wakazungumza kuhusu swala hilo. Naomba tu mwelekezi wangu aweze kucheza sauti hizo.
We do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station, except the voter. The voter has a right to enter the polling station, and after voting, he leaves the polling station. Any other person, the 400 meters radius, which is the polling station, is not allowed unless you produce accreditation documents, which include a letter, a badge from IEBC, and an oath of secrecy. Those are the documents we expect to see for any person, including the media. The chairman and the commission also reiterated that we do not expect that people will abuse the secrecy of the ballot. So we don't expect that any Kenyan will enter the booth, vote, and then take a photo. This is against the rules and against the law. Therefore, we expect that you vote and you preserve your secrecy. It is your secret. The Constitution says that voting in Kenya is by secret ballot.
The officers are sparsely distributed. They don't converge in one place. The tallying center has a specific number of officers. The polling station inside has 2 officers. The general area of the polling station also has officers on patrol, and therefore there will be no interference, no suppression. And they know they have not been, they have been asked to protect, to keep law and order, and that is where their mandate falls, and nothing beyond that. So it's not really going to be a suppression. It's a reassurance to Kenyans and Ol-Kalou residents that nobody will interfere with their process. We have said no unmarked cars in this area. Anybody who has removed his number plates from his vehicles and is running around, the police have been given clear instructions to impound them. And indeed, one of them have already been impounded and will be arraigned in court on Monday.
Naam, usemi wake kamishna wa IEBC Hassan Nur Hassan akielezea kwamba wananchi wasiogope kuja kesho, kulingana na idadi ya polisi ambao wameonekana huku, kwamba ni wao tu ni wa kuwalinda ili waendelee na shughuli yao ya kupiga kura kwa amani. Naam, tukitoka hapa mwendo wa saa 3 tutakuwa tunakupa ujumbe kutoka kwa returning officer ambaye ametuahidi kuzungumza nasi kwa sababu ya shughuli ambazo zinaendelea hapa, ili atujuze tu ni hali ilivyokuwa. Kwako studio.
Naam, asante sana Sydney Chazema kwa kufuatilia kwa ukaribu zaidi uchaguzi huu ambao utakuwa unafanyika siku ya kesho. Asante sana.